Semina hii wakianza kufanya zile biashara zao za ujasiriamali, ninaomba zetu mfano Chaki waweze kutusaidia hawa wamama wauze kwenye halmashauri, kwa sababu inawezekana.
Naitwa Liberata Samson Nzurwile, diwani wa viti maalum kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo. Leo tuko hapa katika Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, kata ya Saranga, katika ukumbi wa Noble Hall. Tumeandaa semina ya wanawake wajasiriamali wadogo ambao wako katika wilaya yetu ya Ubungo. Tumeandaa semina hii kwa wanawake kwa ajili ya kuwaongezea ujuzi, kwa ajili ya kuwajengea uwezo na kuwapa elimu ya ujasiriamali. Tunaamini semina hii inakwenda kuwasaidia wanawake wa wilaya ya Ubungo katika kujiendeleza katika biashara zao ndogo ndogo. Na semina hii itakuwa endelevu. Semina hii itaratibiwa na Liberata Samson Foundation ambayo itakuwa inakwenda kutizama maendeleo ya vikundi hivi. Tutafanya tathmini ya vikundi, lakini mwisho wa siku tutaangalia changamoto zao na kujua ni jinsi gani tunakwenda kutatua changamoto kupitia halmashauri yetu ya Manispaa ya Ubungo, lakini pia na wadau ambao tumewaalika katika semina hii. Lengo letu ni kuwaendeleza na kuwainua kwa vipato wanawake wetu wa halmashauri ya Manispaa ya Ubungo.
Naitwa Rosie Andrew Mpeleta. Mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya Ubungo, maanake ni afisa maendeleo. Kazi kubwa ambayo halmashauri tunafanya na hasa tukishirikiana na waheshimiwa madiwani wetu, Mstahiki Meya na timu yake, lakini na wilaya yetu ya Ubungo, mkuu wa wilaya na mkurugenzi na timu nzima, ni kuhakikisha kwamba kila mwanamke aliyoko katika halmashauri ya Ubungo anajishughulisha kiuchumi ili aweze kuchangia zile shughuli za kifamilia. Maana kama mnavyojua, kama hamna fedha nyumbani, basi tunaleta migogoro mingi kwenye familia, na hilo kwa Ubungo tumejitahidi sana, kwa sababu wanawake wengi wanafanya shughuli mbalimbali kulingana na uwezo ambao na elimu ambazo tumewapa, lakini pia kuweza kuifanya ile shughuli ya kiamka saa 11 mpaka jioni. Kwa kweli tunaona mambo yamebadilika sana kuliko na tulipokuwa pale mwanzoni. Na katika vikundi vyetu kwa kweli tumeweza kwenda mbali. Shughuli sio zile tu za kufanya kila siku, pamoja na miradi ya pamoja, lakini bado tunawashawishi wafanye na shughuli nyingine. Mfano hicho kikundi cha Newton ambacho leo kimetoa ushuhuda wake, pamoja na shughuli ya chake wanaofanya ya pamoja, lakini bado wanatengeneza batiki, wanatengeneza mishumaa, wamekuwa walimu kwa wenzao na shughuli nyingine ndogo ndogo za kutengeneza vitu vya kusindika, ambapo tulishawaunganisha na TBS kuhakikisha kwamba shughuli wanazozifanya, lakini pia tumewezesha wameenda SIDO kujifunza ili kila wanachokifanya kiwe na manufaa zaidi. Uwepo wa wanawake leo katika ukumbi huu, maana yake tuna wanawake 500. Tulitamani wangekuwa hata 3,000, maana kadiri muda unavyoenda wengine tumelazimika kuandaa utaratibu mwingine wa kuhakikisha kwamba kikao kama hichi, kazi au mkutano au mafunzo ya namna hii tuendelee kuyafanya katika halmashauri ya Ubungo kwa kushirikisha taasisi mbalimbali zilizotuzunguka ili kuweze kuwa na tija, wanawake wote wapate fursa ya kusikia nini wanatakiwa kufanya. Kama anafanya kidogo, basi tuna matarajio kwamba atakuwa, na kama amekuwa, basi tumwezeshe aweze kwenda benki na kuweza kuzalisha wanawake ambao wanaweza kufanya shughuli sasa kubwa za kuingia kwenye makampuni badala ya kuendelea kufanya hizi shughuli ndogo ndogo. Lakini kwa kifupi tu, Ubungo tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakwamua kundi la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini kwa leo tuna wanawake tu zaidi ya 500 ambao humu ndani wanapata mafunzo mbalimbali namna ya kuboresha shughuli zao.
Mikopo ambayo imeahidiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, asilimia 300 tuipeleke. Na mimi kama mwenyekiti wa huduma za jamii napaswa kusimamia hilo kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Kusimamia fursa za wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Lakini binafsi ninaamini ya kwamba kwa mafunzo haya na kutanisho hili la wanawake wa manispaa ya Ubungo kupitia dada yetu Liberata Samson kupitia taasisi.
Kwa majina naitwa Chief Sylvester Aledi, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Leo tumekutana hapa katika ukumbi wa Noble kwa shughuli moja ya mafunzo kwa ajili ya wajasiriamali na kina mama wa wilaya ya Ubungo. Mafunzo haya kimsingi yameandaliwa na Mheshimiwa Diwani wa Viti Maalum, Mheshimiwa Liberata. Kwanza kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, nitoe shukrani za dhati na pongezi kwa Mheshimiwa Liberata kwa kuona umuhimu wa kukusanya kina mama ndani ya wilaya ya Ubungo na kuwapa mafunzo haya ambayo ni mazuri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kwanza tunaunga mkono jitihada na juhudi za Mheshimiwa diwani huyu kwa kuamua kina mama wenzake, kama ambavyo tumeainisha kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 kwamba tutajitahidi kuwezesha wanawake. Tunapopata wawakilishi kama hao wenye mtazamo na maono chanya wanaodiriki kuwaita kina mama na kuwapa mafunzo kama haya, Kwetu kama Chama cha Mapinduzi tunapata faraja kubwa. Lakini pia ni matumaini yangu kwamba mafunzo haya hayatawacha patupu hawa kina mama ambao wamehudhuria kwenye mafunzo haya. Kwanza wameweza kufundishwa, wanafundishwa masomo mazuri na yawe kuweza kujikwamua kwenye shughuli zao za kiuchumi, wanafundishwa namna kuwa wajasiri kwenye utafutaji wa miradi yao. Kwa hiyo mafunzo haya hayatawezi kuacha hivi, na anachokifanya Mheshimiwa Liberata na kina mama hawa kwa kuweza kukaa na kufundishana haya moja kwa moja itawasaidia hata pale ambapo watapata mikopo kutoka manispaa yetu, itakuwa ni rahisi kwao kuweza kutimiza na kufanikisha jambo hili la kuweza kujitafutia riziki za kila siku. Kwa hiyo niendelee kushukuru na niendelee kuunga mkono, na tuko pamoja na kina mama na hususan Mheshimiwa Diwani Liberata kwa hiki ambacho amekianzisha, tuko pamoja naye, tutaendelea kumuunga mkono kwa namna yote ile.
Naitwa Adija Saleh, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya semina yetu ya leo. Lengo kubwa la semina yetu ni kuweza kumsaidia mwanamke ambaye ni mjasiriamali mdogo na wale wa kiwango cha kati kwa njia gani wanaweza kujikwamua kiuchumi. Tunajua tuna wajasiriamali wengi wadogo, lakini wanakosa elimu jinsi gani wanaweza kufika mbali kutokana na ndoto zao wanazoziishi za kibiashara. Hivyo basi, kupitia mheshimiwa diwani wetu Liberata Samson akaona tuna kila haja ya kuhakikisha kwa wanawake hawa tunawapa semina. Wanawake hawa tunawapa elimu ya kifedha, jinsi gani wanaweza kuhifadhi fedha zao, jinsi gani wanaweza hata kuzibrand bidhaa zao ambazo wanatengeneza, jinsi gani wanaweza kutunza rekodi zao vizuri, na jinsi gani wanaweza kutatua changamoto ambazo wanakutana nazo katika biashara. Lakini pia nitoe pongezi kwa wakina mama ambao wametoka sehemu tofauti tofauti kuja kusikiliza semina yetu ya leo. Kwa kweli, kwa matarajio ambayo tulikuwa tunakisia kwa tutakuwa na watu hata takriban 300, lakini watu ambao wameweza kufika katika event yetu ya leo mpaka sasa ni takriban 500 na zaidi. Kwetu tunatoa pongezi nyingi kwa waliofika, lakini pongezi nyingi kwa viongozi ambao wamehakikisha kwa jambo letu linafana sana. Tunaamini elimu ambayo wanaenda kuipata siku ya leo ni elimu yenye manufaa. Ni elimu ambayo inaenda kumsaidia hata yule mjasiriamali ambaye alikuwa haelewi kwa nini anafanya ujasiriamali, leo ataelewa. Ni elimu ambayo inaenda kumsaidia yule mtu ambaye anatamani kuwa mjasiriamali lakini hajui aanzie wapi, leo atajua anaenda kuanzia wapi. Hivyo basi niwaombe viongozi wenzangu ambao wamepewa dhamana na wananchi kuwa tusilewe na madaraka ambayo tunayapata, bali twende tukawasaidia wananchi. Kwa lazima uangalie jamii inakuzunguka ina changamoto gani, ujue jinsi gani ya kuwasaidia. Mheshimiwa Liberata Samson aliona kwa wajasiriamali wengi hawana elimu, akaona na kila sababu ya kuitisha semina elekezi ili waweze cha kwanza kujitambua, cha pili wajue jinsi gani ya kujikwamua, cha tatu pia kujua changamoto ambazo wanakutana nazo na jinsi gani wanaweza kuzi overcome ili waweze kuendesha biashara zao vizuri.
Naitwa Serafini Kungua, natokea benki ya NMB. Nipo hapa leo kwenye semina ya ujasiriamali kuwafahamisha kuhusiana na masuala ya bima ambazo benki yetu NMB inayo. Kama tunavyofahamu, benki NMB ina matawi zaidi ya 230 na imetapakaa nchi nzima. Changamoto kwenye upande wa bima, tumegundua kwamba bima sasa hivi wateja wetu wamekuwa wakihangaika sana kupata huduma za bima. Kwa hiyo NMB imeleta ina products za bima tofauti tofauti, kama IPF kukopesha wateja ambao wanapata bima ambapo hawana hela kulipia premium kwa upande wa magari, sawa. Tuna bima upande wa afya, tuna bima kwa upande wa mkono wa pole ambao sasa leo hii nakuja kuitangaza kwa wanachama wetu hapa, kina mama walioko siku ya leo hii. Bima mkono wa pole ni bima mpya ambayo NMB kwa mara ya kwanza kabisa, na hakuna benki yoyote ambayo imejaribu kufanya kitu ambacho kimefanya NMB, ni kutoa mkono wa pole kwa vikundi vidogo vidogo vyenye namba ya watu wasiopungua watu watano. Mwanachama ambaye anataka kujiunga na bima yote sio lazima awe mwanachama, sio lazima awe mteja wa NMB. Hata ambaye hana akaunti na sisi anapata fursa ya kununua hii bidhaa. Mteja anatakiwa achangie katika kikundi shilingi 500 tu kwa kila mwezi, na baada ya hapo ikitokea amepoteza mpendwa wake kama mke au mume au watoto, basi kuna mkono wa pole utakuwa unatolewa kwa mwanachama huyo. Kwa sasa hivi tulivyoanza hivi, kama nilivyozungumza, hakuna benki yote ambayo imefanya hichi kitu. Shilingi 500 ni hela ndogo sana ambayo kila mmoja au kila mtu mwenye hali ya chini anaweza kumudu. Vile vile katika product hii ya upande wa mkono wa pole misiba, tumeweka vikundi tofauti tofauti, categories tofauti tofauti kwenye hiyo bidhaa. Kuna hii nyingine ambayo mteja anatakiwa atoe shilingi 1200 anapata mkono wa pole kuanzia milioni 3, sawa, kwa endapo tu atakuwa amepoteza mke, mume, hadi endapo itapokuwa imetokea amepoteza watoto.
Kwa majina anaitwa Irene Mushdafa, Mjasiriamali inayetoka kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo. Tumekuja kwenye semina hii ambayo imeandaliwa na madiwani wa wilaya ya Ubungo ya jinsi gani mjasiriamali anapaswa kujitambua katika kazi anazozifanya. Na katika semina hii ya leo hakika imetufumbua mengi. Hasa tumekutana na kuna mabenki mbalimbali yako hapa NMB, TPB na CRDB ambao wametuelimisha jinsi gani ambao tunaweza kuingia kwao na kupata mikopo ya kuendeleza ujasiriamali tunaofanya. Mimi binafsi biashara ninayoifanya ni ya kutengeneza vitenge vya tie-dye, batiki na vile vile ni fundi ambaye nashona nguo za kike na za kiume, na hata na vikundi pia navyovifundisha kwa ajili ya ujasiriamali mdogo wa kutengeneza sabuni, kutengeneza achari, kutengeneza mafuta, ambavyo vikundi hivyo viko ndani ya kata yetu ya Saranga. Na wengi wamefaidika katika vikundi hivi kwa kupitia manispaa yetu ya wilaya ya Ubungo kwa kuwapa mikopo isiyokuwa na riba ambayo imewavusha kwa kiwango kikubwa sana kwa ujasiriamali ambao kwenye kata yetu ya Saranga. Lakini walio wengi wanalalamikia kuhusu masuala ya vifungashio. Vifungashio vimekuwa ni changamoto kwao, hasa kwa jinsi ambavyo serikali yetu ilivyopiga marufuku vifungashio vya plastiki. Wengi wameshindwa ni jinsi gani wafanye. Hata wengine wametumia mbinu mbadala ya kutengeneza vifungashio, lakini bado vimekuwa ni vitu ambavyo havikidhi katika ufungashaji wao wa bidhaa wanazozitengeneza hasa za majimaji. Lakini wanajitahidi, na hasa leo tumeweza kujifunza mambo mengi ambayo inakuwa ni mbadala ya vile vifungashio, lakini bado sijajua kama vinaweza vikaleta tija katika ufungashaji wa bidhaa wanazozitengeneza hasa za majimaji.
Langu naitwa Darini Abduri, ni mjasiriamali. Nikiwa kama mjasiriamali, haya mafunzo yameniongeza elimu ya ujasiriamali. Hata nikitoka hapa naenda kufanya ujasiriamali wangu kwa uhakika, kwa sababu nimepata elimu. Kwa sababu tulikuwa tunakopa tu mikopo mbalimbali, hata mikopo ya halmashauri tulikuwa tunakopa, lakini tulikuwa hatujui ile mikopo tunakopa tunaenda kuifanyia nini. Lakini nimepata elimu ya ujasiriamali, najua hata huu mkopo ninapoenda kukopa popote, uwe wa halmashauri kutoka serikali kuu au hiyo ya taasisi mbalimbali, lakini najua kwamba naenda kuifanyia lengo madhubuti kwa sababu elimu nimeipata ya elimu ya ujasiriamali.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakikosa kabla ya mafunzo haya?
Nilikuwa nakosa kwamba nilikuwa sipati elimu ya ujasiriamali. Tulikuwa tunakopa tu mikopo kiholela, tunarudi nyumbani siku mbili tatu mtu umefilisika kwa sababu huna elimu ya ujasiriamali. Lakini kwa kuwa nimepata elimu ya ujasiriamali, nitaenda kufanya ujasiriamali wangu kwa kujiamini kwa sababu nimepata elimu, na hata wenzangu wengine ambao hawajapata elimu nitawafundisha elimu ya ujasiriamali kwa kile kidogo nilichokipata mimi hapa leo.
Unawaambiaje wale ambao wameandaa hii tukio hii semina?
Kwa huyu namshukuru sana Mheshimiwa Diwani Lebareta kwa kuandaa elimu hii ya ujasiriamali na kutupatia sisi elimu wanawake na kujua kwamba tukitoka hapa wanawake wanaenda kufanya nini, wanaenda kufanya ujasiriamali ulio madhubuti ambao wenye uhakika kwa kuwa wamepata elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuona sisi wanawake wake wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo tulikuwa tunafanya biashara bila wa kupata elimu ya ujasiriamali. Lakini kama yeye ni mdau ambaye ametokana na wanawake, ametupatia hii elimu, Mwenyezi Mungu amsaidie sana, na sisi tutafanya biashara zetu kwa kujiamini kwa kuwa sisi tumepata elimu ya ujasiriamali, na tutafanya mambo biashara zetu kwa uhakika kwa sababu tutakuwa tunajiamini. Hata tunapoenda kukopa mikopo tutakuwa tunakopa mikopo kwa kujiamini kwa sababu tumepata elimu ya ujasiriamali.